Ila jina lako, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, si jina lingine.
Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sifa na kuabudu pamoja na mgeni wetu. Tunaweza tukamshangilia Mungu kwa ajili ya ibada hii nzuri. Kabla sijamleta mhubiri, watoto wake wako wapi? Walikuwa wako maeneo haya. Watoto wa mchungaji Sausi, hebu msimame mje huku mbele, asipate shida ya kuwatambulisha. Watoto wa Sausi. Yes, asante sana. Asante sana. Njoni msubiri hapa utambulisho wenu kwa bibi yenu hapa. Njoni hapa kwa bibi yenu hapa. Msubiri utambulisho. Kanisa tunashukuru Mungu kuwa na mnenaji wa leo mchungaji Isaya Sausi kutoka Kaliua, ni mchungaji kiongozi. Kwa hiyo hata mtu wa IT utalitendea haki kulitaja jina hili kwa ukamilifu. Tutakupa vizuri. Nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana, Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Awali ya yote ninamshukuru Mungu. Pia nina sababu ya kushukuru viongozi wetu, mama mchungaji kiongozi, mchungaji wetu Dr. Ngusa pamoja na mama askofu wetu mstaafu Mzee Absalom, wazee wa kanisa pamoja na wake zao, mashemasi na viongozi wa idara na washirika wenzangu wote, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Jamani, kabla sijaendelea, majina yangu ninaitwa Mchungaji Isaya Sausi Kerario, mume wa Debora Gabrieli. Sasa huyo mdada aje. Huyo mdada ndo huyo hapa. Hawasalimie, si ni sawa watu wa Bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana. Kwanza madhabahu huwa haina mazoea ya aina yoyote. Unaposimama mbele za watu ambao kila mmoja ana nakala ya Biblia anaisoma, kwa hiyo unakuwa na kazi ya kumwambia Mungu, nipe ufunuo wa kuwa na neno la kuongezea katika yale kila mmoja anayoyasoma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ibada hii nimepata hiyo neema ya kuongezea yale unayoyasoma. Amen. Lakini pia ni mratibu wa idara ya Injili na Umisheni jimbo letu la Tabora. Na hapa nimekuja kwa nafasi hiyo ya idara ya Injili na Umisheni. Idara ya Injili na Umisheni jimbo letu la Tabora tuna kauli mbiu ambayo ni ya kitaifa. Nashukuru haya maneno yamewekwa hapa vizuri sana. Injili kamili ya Yesu Kristo, tunaitikia leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Nikisema leta mamilioni ya watu kwa Yesu, tunasema Injili kamili ya Yesu Kristo. Baadaye tunasema awamu ya tatu, malengo matano, ukuaji mara tatu. Kwa nini tunasema malengo awamu ya tatu? Si kwamba ni awamu ya tatu ya uongozi wa kanisa, ni awamu ya tatu ya mpango mkakati wa kanisa la FPCT tangu tulipoanzisha mpango huo wa miaka 10 10. Kwa hiyo imewekwa kuwa kwenye awamu ya tatu. Sasa tunayo malengo matano. Moja ya lengo kubwa la kwanza kabisa, Injili na umisheni. Lakini tunatamani kukua mara tatu. Sasa tunataka tuiseme hiyo kauli, alafu baadaye kauli mbiu yetu, alafu baadaye tuendelee na ibada, ni alete maneno ya Mungu. Injili kamili ya Yesu Kristo. Wapentekoste tunasimama, mamilioni hayaletwi kwa ustaarabu Bwana. Injili kamili ya Yesu Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Awamu ya tatu, malengo matano, ukuaji mara tatu. Tukae. Haleluya. Kwa hiyo watu wa idara, baada ya ibada hii, viongozi wa idara Injili na Umisheni tutakutana, tuiweke vizuri iendelee kukaa hapa kanisani. Kila tunapoongoza ibada, basi tunaposema Bwana asifiwe, na hili nalo tuliseme liwe la muhimu. Alafu baada ya hapo pia na wainjilisti wote waliopo hapa kanisani, waliopo huru, natamani baada ya ibada tukutane nao ili niwe na cha kusema na wao. Mimi ya kwangu yanaelekea kumbe kuisha. Watu wa Bwana, nataka mtu mmoja anifungulie kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Hapo ndipo natamani tuanze na kuyaeleza na malengo yaliyonifanya niwepo hapa katika ibada hii kwa siku ya leo. Tafadhali twende haraka. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Sawa, aliyefika tafadhali.
Warumi 1:16 Biblia inasema,
Ndio.
kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo zuri la ibada hii. Katika Injili na Umisheni na katika yale malengo matano ya kanisa letu la FPCT, tumesema Injili na umisheni ni kipaumbele cha kwanza kwa kanisa. Umisheni ni nini? Nataka nifafanue kidogo, alafu nikuletee baadhi ya nguzo zinazoweza kutusaidia kufanya huo umisheni. Umisheni tunasema ni pale kanisa linapotoka kwenda kufanya kupanda makanisa, maana yake wanafanya umisheni, kuwafikia watu ambao hawajafikiwa, na tunasogeza hiyo huduma ya kiroho karibu na wao. Tunafanya umisheni, uwe wa ndani ama wa nje. Kwa tunasema huo ni utume tunakwenda kuufanya. Na bahati nzuri kanisa la Yerusalemu ni kielelezo. Tuna kazi ya umisheni nje ya mkoa pale Tabora, pale Dodoma, lakini pia tuna kule Mwanza, si ndivyo eh? Ya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba umisheni tunaufahamu, lakini pia tunafanya umisheni wa ndani. Yako makanisa mengi na matawi mengi yamezaliwa kutoka kwenye kanisa hili. Na sasa tunapita kusema haijatosha, tunataka tuanzishe kila kitongoji kihakikishe kinafikiwa. Kama kuna vijiji havijafikiwa tuhakikishe tunavifikia. Kwa hiyo mwaka jana sisi tumeanza kule Kaliua, mwaka jana tumefungua makanisa matawi 8. Tunataka kila kitongoji tukifikie. Mwaka huu tunafungua matawi 5 na tayari tumefungua mawili, bado matatu. Tunataka kila kitongoji Kiweze kufikiwa. Tunafanya umisheni. Lakini pia tunapofika hapo tunahakikisha tunawasaidia hao watu, kama vile mtoto anapozaliwa alelewe, atunzwe, ahifadhiwe ili aweze kukua. Lakini tunaporudi hapo sasa, na sisi tumeanza kutoka kule Geita tuna makanisa mawili tumeyapanda sasa. Moja tumepanda mwaka huu mwezi wa kwanza, alafu lingine tulilipanda mwaka jana. Tuna waumini kule Geita kama 130 na kidogo wanaendelea. Kwa hiyo na sisi tumeanza kutoka kama Yerusalemu ilivyotoka. Kumbuka nilisema nikifika hapa Yerusalemu kuna challenge inawapa. Kuna fiber inakuja nyuma yenu. Sijui kama nimeeleweka. Unajua ninyi ni mama, kwa hiyo lazima awepo mtu wa kuwa challenge kidogo. Si ni sawa? Sasa mimi Kaliua nimejitoa mhanga kuwa challenge, yani ni hivi, kuna fiber inakuja nyuma yenu. Lazima kile mnachofanya, nimesema na mimi nitakanyaga. Siku tunagoa pale baharini na mimi nimo. Mnashangaa kwani ulitokea wapi? Nilikuwa nyuma yenu. Bahati mbaya meli haina sijui sentimita za kuangalia huku na huku wanapoendesha vyombo. Lakini tunaachana na hayo. Kwa hiyo ni hivi, tunataka tutembee kwenye nyayo za wazazi wetu. Mkazane, msikubali kuondolewa kwenye nafasi hiyo. Watu wanataka waondolewe. Sasa kama wanaondolewa, nitawaondoa, mtakuja mjikute hata idadi ya watu na wazidi. Muwe makini sasa. Kwa sasa mmenyamaza, mmeniachia. Aye. Mwambie jirani yako mpendwa, usikubali tuondolewe kwenye nafasi yetu. Ndiyo, natamani upambane kwamba ibaki Yerusalemu kama Yerusalemu. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja hapa tuna mambo mengi sana tunajifunza kutoka kanisa letu la Yerusalemu. Kwa hiyo huo ni umisheni. Lakini pia tunaposema uinjilisti tunamaanisha nini? Tunasema uinjilisti tunalenga lile lengo la kanisa. Unajua kanisa lipo kwa ajili ya kuabudu, kanisa lipo kwa sababu ya ushirika, kanisa lipo kwa ajili ya kutiana moyo, kanisa lipo kwa ajili ya utumishi, kanisa lipo kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Uinjilisti maana yake wa kuongeza na kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Tunatamani mwaka huu, moja ya jambo tunalopita nalo kila kanisa, tunahitaji kila mshirika atuletee mtu mmoja tu. Tafadhali naomba uombe Mungu, Mungu akusaidie, mwaka ni mwingi sana. Mwambie Bwana, sitaionea haya Injili, natamani mtu mmoja tu nimlete. Mtu mmoja tu. Shuhudia mtu mmoja, alafu muombee, hakikisha unasimama naye kama ambavyo ninyi wakina mama mtanielewa vizuri, unapokuwa umejifungua unahakikisha huyo mtoto anakuwa salama mpaka anafika. Si ni sawa watu wa Bwana? Ndiyo. Kwa hiyo asije ukamwachia njiani. Tunatamani kila kanisa, na sasa hii kampeni tumepita kila Jumapili tunakuwa tunatembelea makanisa yetu ndani ya jimbo ili tuwaeleze tunatamani mtu mmoja. Maana yake piga mahesabu, kama mtu mmoja katikati yetu, kila mtu ataleta mtu ndani ya mwaka huu, mahali pa kuabudia hapa hapapo. Dr. Ngusa alijidai amejenga kanisa kubwa, kumbe hamna. Tunaanza kuanza sasa. Tuliwaza kule mbele tuweke mradi la ghorofa, sasa tuachie tu liwe kanisa moja kwa moja mpaka barabarani. Hiyo ndio tunaleta sasa kwa wachungaji na challenge ya viongozi. Kama kila mmoja ataleta mtu, si umeona hakuna mahali pa kukaa wapendwa? Ndio. Kwa hiyo maana yake tunatamani kila mmoja, tusiridhike, tumlete mtu. Muombe Mungu akupe mtu ambaye ni wa muhimu sana, na tunatamani bidii hiyo. Sasa Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uwezo. Sasa nataka nizungumzie tu kama vipengele vinne kama nitaweza. Nisipoweza basi hata vitatu nitaishia hapo, vinavyoweza vikatusaidia kuifanya kazi hiyo ya umisheni na Injili katika jimbo letu la Tabora. Jambo la kwanza ambalo nalizungumza, nasema ni kufanya maamuzi sahihi kwa kila Mkristo aliyeamua kumfuata Yesu. Kumbuka wewe uko hapa leo, umekaa, umefunga biashara, umefunga kutokwenda ofisini. Kuna wengine mlihitajiwa mkasema, ibada ya leo sitaimisi, natamani niwepo nimalize alafu ndio nikimbie. Wengine mmeomba ruhusa hapa, mko hapa.
Mungu anawafanya watu wasione umaana wako katikati yao kabisa. Yaani mtu anaweza akajua fulani anaumwa, lakini hata kufika tu amuone, yaani anasikia ni kweli nilisikia, nilipita pale nikasahau. Sio alisahau, Mungu anataka kwanza huyo jamaa aelewe ametoka kwenye lengo. Kwa hiyo lazima tufanye maamuzi sahihi. Katika maamuzi ya aina yoyote yana gharama zake. Katika maamuzi ya aina yoyote yana gharama zake. Maamuzi ya kumcha Bwana, maamuzi ya kuwaleta watu kwa Yesu yana gharama zake. Utashuhudia mtu alafu mtu anasema hivi, wewe vipi, mbona mzee mtu mzima alafu unaonekana kama jinga hivi? Sasa maamuzi lazima ulipe gharama. Sasa wazee walifanya maamuzi ya jengo hili, lazima sasa haliwezi kuwepo bila gharama hili jengo. Lazima gharama ziwepo, na ndio maana tumetoka kutoa na sadaka ya ujenzi. Yaani ukifanya maamuzi ujue kila maamuzi yana gharama zake. Sasa hapa kwenye gharama ndio watu wanafika mahali wanageuka. Wanaona tusiendelee. Nakwambia mpendwa, hakikisha kile ulichokipanga usikibadilishe. Gharama. Tunahitaji gharama ya maombi. Tunahitaji gharama ya fedha za kutoa. Tunahitaji wewe na wewe uliyefanya maamuzi ya kuokoka ukawa mshirika humu kanisani, kuna wakati gharama. Ondoka kwenye mioyo ya kulaumu laumu, lawama lawama, ondoka hapo. Lipa na wewe gharama. Tukienda huko hapa mjini hizo hazipo, kule vijijini ndio kidogo wapo. Yaani mtu asipoenda kuonwa huyo amehama kanisa. Yaani unahama kanisa kwa sababu ya kutokuja kuonwa? Si na wewe ulipe gharama. Kwani wewe umewahi kuwaona wangapi? Yaani wewe umewahi kwenda kuwaona watu wangapi? Si ni sawa watu wa Bwana? Lipa gharama. Yesu mwenyewe anafika mahali anasema sikuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yangu kuwa fidia ya wengi, katika kitabu cha Mathayo sura 20 mstari wa 28. Sikuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yangu. Kwa hiyo Bwana anataka tutoe, lazima tusikwepe gharama. Gharama inatuhitaji, inahitaji wewe, inahitaji muda wako, inahitaji pesa, inahitaji kwenda kutumika. Leo tuna wainjilisti wengi wanatamani kuwa wainjilisti huru, wanakwepa gharama ya uchungaji. Yaani leo hii ikatokea nafasi ya kuandika, tungekuwa tunaandika barua za kuomba nafasi ya uchungaji na nafasi ya mkurugenzi imetokea halmashauri, unafikiri nafasi gani itapata watu wengi? Hata ya uchungaji inawezekana mzee Fredi wasiandike kabisa. Wanaweza wasiandike kabisa. Kwa nini? Wanaogopa gharama. Tunahitaji usiogope gharama. Nataka nikwambie Mungu amekuokoa na amekuleta katika nyumba hii. Moja ya jambo tunapokuja kumwabudu Mungu, yeye ndiye anajua wewe utakuwa nani kesho. Mimi sikuomba kuwa mchungaji wapendwa. Nilijikuta niko ndani ya uchungaji. Tena mimi nilipopelekwa kwenye tawi kusimamia miaka miwili nakataa tena mtu asiniite mchungaji. Ukiniita mchungaji tunakosana na wewe. Hao ni washirika wale nao waongoza. Alafu sasa Mungu naye akaona hii anifundishe adabu. Miaka miwili nachunga watu watano. Wewe si sio mchungaji wao. Kwa hiyo miaka miwili watu watano. Niko hapo kila siku nasimama, haleluya, Bwana asifiwe. Mke wangu alikuwa mwimbaji kwenye kanisa mama, nikamwambia njoo twende kule unisaidie. Sasa nafikiri huenda hapa sina upako na nini. Nafika mahali najiuliza mbona Mungu sasa hafanyi? Wakati wanasema mtu akiniita mimi sio mchungaji. Sasa mwaka uliofuata watatu nikaona nikubali, na yeye kuna mama mmoja alifanya nikubali. Mchungaji sasa ameleta mtu pale. Ameleta mtu pale, mimi nataka nirudi sasa, nafurahia na waaga, nataka nirudi makao makuu nikaendelee kudansi. Yule mama akasema hivi, mchungaji ukimleta mchungaji mwingine hili kanisa sisi tutahama, tutakuwa tunaenda kusali kwake, tutamfuata kwake. Yeye ndiye atakayetuchunga. Wakanyanyuka washirika hao wanne wakaenda mpaka kwa mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi akaniita, sasa mbona wewe ni mnafiki? Yaani unataka nije alafu unapanga viongozi wanijie? Nikasema, aliyewaambia hawa ni nani? Mimi nataka nikwepe, kumbe hakuna kukwepa. Wakati umefika. Sasa askofu akaniambia hivi, kazi hiyo ikiharibika wewe Isaya, na wewe utaharibiwa, usifikiri kama utakuwa salama. Na hata kuabudu kwako unakotaka urudi utakuwa kituko.
Sina. Kwa hiyo mchungaji akaja akatangaza, kuanzia sasa huyu atakuwa mchungaji wenu. Sasa ndio hiyo miaka miwili sikuwahi kula hata 100, shilingi 100 ya hilo kanisa. Tulikuwa tunatoa sadaka zote zinaenda kwenye ujenzi, na Mungu alitujalia kwa mara ya kwanza nikasimamia hilo kanisa tukiwa hao watu watano na mimi wa sita, tukajenga kanisa la kuabudia ndani ya miezi 6. Usikie hiyo neema Mungu aliyokuwa ametupa. Miezi 6 tukajenga jengo, tukapiga plasta, tukapaka rangi na tukaanza kuabudu, jengo ambalo linaweza kubeba watu 200. Lipo hata sasa. Miezi 6 tu. Lakini tuko wangapi? Ila Mungu akatupa neema. Jumatano tunakutana hao, Ijumaa hao, Jumapili ndo hao. Ikitokea mgeni tunasema hapa Bwana ametuona leo. Sijui unanielewa. Sasa baada ya kukubali kupokea baraka la kuwa mchungaji, ni vizuri wewe unajua historia za watu, maana sasa mambo yameharibika. Kuna watu wamejiwekea wenyewe mikono wakaenda kutumika. Sasa Mungu nilipokubali kuanza kutumika kama mchungaji, siku hizi ukiniita Isaya tu naona kama hujanitendea haki eti. Weka hako kaneno kengine uliko asahau ka kwanza hapo, mchungaji Isaya, hapo poa sasa. Sijui unanielewa? Ambayo miaka kadhaa iliyopita nilikakataa. Sasa watu wa Bwana, huu ni mwaka wangu wa 21 nikiwa mchungaji. Sasa Bwana akanisaidia, akanitetea. Sasa tukaanza kuiona kazi sasa inakuja. Watu wanaanza kuongezeka, Bwana anaanza kuwaleta watu. Watu wanaanza kuja, si wana mchungaji wa kuwachunga. Bwana akaanza kuleta. Nikajifunza somo kubwa sana hapo. Kumbe lazima usikwepe gharama. Yaani mimi nilikuwa nawaonea huruma, lakini nataka mwingine aje awasaidie. Lakini kumbe Mungu amenichagua. Mungu anaweza kukutaka wewe bila kujua. Usikwepe gharama ya utumishi. Kila nafasi ina gharama zake. Kila maamuzi yana gharama zake. Kwa hiyo nikaanza kumtumikia Mungu. Mungu akatujalia kale kanisa kakajaa, tukajenga kanisa lingine linaloweza kuchukua watu 700. Tukaliezeka kwa chuma. Ninamaliza kuliezeka kwa chuma, naambiwa unatakiwa uende Kaliua. Nikafika mahali naomba, unajua mambo mengine bana. Unajua niliomba maombi siku 21 Dr. Ngusa kukataa nisije Tabora kama hujui. Si kwamba nilikuja kirahisi rahisi hivyo tu. Siku 21 niko kwenye maombi, mke wangu ni shahidi, niko humo siku 21. Niko kwenye maombi naomba. Naendaje? Alafu Irumba bana wakaseti, sijui walijiseti namna gani na askofu wangu, wakasema sasa nenda uwasalimie kwanza kule, alafu rudi ndio uombe vizuri. Mimi nafika huku Kaliua, wameandaa mkakati wa kunipokea. Nikasema kwani mimi kwanza nawashangaa. Wananipokea mimi hata sijakubali. Hawa vipi hawa? Kumbe Mungu anataka nije Kaliua. Nikarudi siku 21 niko kwenye maombi. Siku ya 17 Bwana akasema na mimi. Alisema na mimi kabisa. Lakini Mungu akafanya ishara ya ajabu kwa mke wangu, maana pia alikuwa hataki kutoka kabisa. Mke wangu alikuwa ananyonyesha huyu mtoto, huyu mdogo huyu. Amefua nguo, blanketi yake akaianika jioni. Akasema kama Mungu anataka twende kesho iwe imekauka. Kama hutaki twende basi niamke asubuhi naianika nje na umande upo ikiwa mbichi hivyo hivyo. Basi hiyo ndio tu ishara. Mimi niko tu kwenye maombi naendelea. Asubuhi anaamka. Kwanza ilipofika saa 10 anasema mvua ikagonga. Akagundua tayari Bwana amejibu, hatuondoki hapa. Mvua imegonga saa 10 za usiku. Imegonga kweli mvua. Mke wangu akajua hapa sasa kumbe hatuendi, kazi rahisi hiyo, hatuendi. Basi alipoamka asubuhi saa 12 akawahi kwenda kwanza kwenye blanketi. Aenda aione hivi lina uhai kweli, litakuwa linadondoka maji bado. Kwenda kushika blanketi kavu. Akaja akaniambia hivi, bana, tunaenda Kaliua. Lazima tuondoke, Kemange tunaiacha, Tarime tunaiacha, Bwana anataka twende, hakuna namna. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu Bwana ametaka tuwepo. Amen. Nataka niseme hivi, ukweli wa kimsingi ni kwamba usiogope gharama. Sasa siku zilizobaki hizo kuanzia siku ya 18, 19, 20, nikaanza kumwambia Mungu, naenda kufanya nini Kaliua? Ninaenda kufanya nini? Nipe sasa cha kwenda kufanya. Kwa hiyo Bwana akawa amenipa cha kwenda kufanya mambo kama matatu hivi. Kwa hiyo ndo nayasimamia.
Alikuja kutumika na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Tunatamani kila mshirika amshuhudie jirani yake. Nataka unisikilize kwa makini. Jambo la tatu ambalo nataka niliendee. Mtu yeyote anayefaulu katika uinjilisti na katika maamuzi yake aliyoyafanya lazima ajielewe kibinafsi ama ajitambue kibinafsi. Kujitambua kibinafsi. Unajua tuna tatizo leo hapa kwenye eneo hilo la kujitambua. Tuna tatizo hapo. Tuna watu hawajielewi ndani ya kanisa. Sijui nianzeje, nianze kuliweka vizuri jambo hili. Unajua, acha nianze kuliweka hivi. Unajua sio kila mtu anayeonekana machoni pako ni mwema au ni mbaya. Ila kuna kitu Mungu anataka ukijue kupitia yeye. Tuna washirika leo ndani ya kanisa, kila mchungaji, na ndio maana uovu umezagaa kutokea kwenye Ukristo. Kwa sababu kila Mkristo unashangaa, kila mchungaji ni baba yako. Wengine ni majirani, kama ambavyo wewe unaishi na jirani, watoto wako hata kama watawaita watasema baba fulani na sio baba yao. Kama unataka ufike unakotakiwa kwenda, lazima ujielewe, ujitambue wewe kibinafsi. Sio kila mchungaji ni baba yako wa kiroho pia. Kuna wakati mwingine unawachukulia watu maana, unawachukulia watu simple, lakini kuna watu Mungu amewaleta kwa makusudi kwako au karibu na wewe kwa lengo maalum. Lakini kuna watu hawajielewi na hawaelewi kwa nini wameletewa watu hao kuwa karibu na wao. Wanaweza wakafanya vyovyote. Nikwambie kitu, huyo jirani uliyekaa naye usimchukulie wa kawaida, kwa sababu tu ukimhitaji wakati wowote unaweza kumpata. Ukitaka kumpigia simu wakati wowote unaweza ukampata. Ukitaka kwenda ofisini kwake unaweza kumpata. Kuna maelfu ya watu na kuna watu wanatamani kama wangemsogelea kuwa karibu na yeye kama wewe ulivyo karibu na wewe. Kwa naongea na wanandoa siku moja, nikawa nawaambia wa baba na wa mama, nikasema huyo baba uliye naye na huyo mama uliye naye, wewe usimchukulie kawaida. Kuna watu wengine huko pembeni wanamzimia, ila kwa sababu ya mazoea wewe unamchukulia wa simple tu wa kawaida. Yaani mazoea hayo yaondoe. Sasa nataka nikwambie, sio wewe, nataka unisikilize. Sio wewe uliyechagua kanisa ili ujue maamuzi yako yanahitajika. Sio wewe uliyechagua kanisa la kusali, bali Mungu ndiye anayechagulia mtu kanisa la kusali na baba wa kumlea. Kwa sababu mbili: moja, anajua unakokwenda na anayajua maono yako, na anajua nani akupatie akusaidie kupanda pale juu, atakayekuwa kama macho yako. Yesu anasema katika Injili ya Mathayo, ni Yohana 16 pale anasema, sio ninyi mlionichagua, bali mimi niliyewachagua. Sio wewe uliyemchagua, sio wewe unayechagua mchungaji wa kukulea. Na kama uko hapa kwa sababu ya kuchagua, itakuchukua muda sana, itakugharimu. Yako makanisa mengi Tabora, lakini Mungu amekuleta hapa kwa kusudi maalum. Hata kama kanisa hili litakuwa na maelfu ya watu. Moja ya mawazo nilionayo ndani ya miaka michache inayokuja, nataka kuongoza kanisa ambalo litakuwa na watu 4,000 na kidogo. Miaka michache tu na wewe bado ukiwepo hai hapa. Si hapo amina hamna, mara kuna kale kanani kanasumbua. Sawa, hamna shida. Nataka unisikilize kwa makini. Ndio, yani moyo wangu ndivyo nausikia. Yaani naanza kujiandaa namna ya kuweza kuongoza watu hawa. Lazima ufike mahali uelewe tunahitaji kuifanya injili isogee mbele. Tumemwambia Mungu tunajenga kajengo pale kakubwa kidogo.
Tunajenga kajengo pale. Kale kajengo kakiisha kanabeba watu 4500. Nimemwambia Mungu hakawezi kukaa hivyo. Tunataka watu. Tunataka watu. Kajengo hako kanabeba watu 4500. Tumemwambia Mungu tunataka watu hao. Kwa hiyo ninaanza kuwaona wanaingia kwenye hilo kanisa. Sijui unanielewa. Hawatakuja wale niliowachagua, watakuja wale ambao Bwana ametaka wawepo hapo. Hawatakuja wale waliochagua kanisa, watakuja wale ambao Bwana amewachagua wawepo hapo, ili kwa sababu kuna kitu Mungu amenipa kwa ajili yao. Na mimi naanza kumwambia Bwana, nisaidie Bwana, unipe kitu kwa ajili ya watu hawa. Mimi naanza kuwaombea kwenye imani hivyo, nimeanza katika ulimwengu wa roho, naanza kuomba hivyo, naanza kuomba. Kwa hiyo tuna watu ambao hawajielewi. Sasa kuto kujitambua kunaweza kuifanya injili isiendelee. Tuna watu leo, na kama hujielewi, kuna kanuni inayosema jisome na ujifahamu. Na kuna nyingine inasema usipojitambua wewe hakuna wa kukutambua. Lazima ujitambue, ujielewe wewe ni nani, ujitafute kwenye maandiko, ujue maandiko yanakutaja wewe ni nani, una sehemu gani katika maisha ya watu wengine. Nataka unisomee kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Lakini pia unaendelea kuandika, andika Wakorintho, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Twende haraka tafadhali. Sura ya 3 mstari wa 10.
Korinto wa kwanza 3:10 Biblia inasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi
Kwa kadiri ya neema ambayo Mungu amenipa, huyu ni Paulo anasema,
kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi,
kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima ameweka msingi. Huyu mtu anajitambua, ameweka msingi, ndio.
na mtu mwingine anajenga juu yake.
Na mtu mwingine anajenga. Kanisa la Tabora lazima tuelewe, wazee wetu waliotutangulia wakianza kusimulia namna walivyoanzisha injili katika mkoa huu wa Tabora, tofauti na kizazi hiki tulichopo. Lazima tukubaliane, msingi umekwisha kuwekwa. Tunachotakiwa sasa ni kujenga, ni kuendeleza yale ambayo tumepokea kutoka kwa watu wetu. Sasa huyu anayesema ni Paulo, mjenzi mwenye hekima. Asante sana rafiki. Anasema haya ni maneno ya baba anayejitambua. Ukisoma sura ya 4 mstari wa 15, soma sura ya 4 mstari wa 15, kuna kaneno kingine anaongezea. Paulo anasema yeye kama baba,
Sura ya 4 mstari wa 15 inasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu
ndio, ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, hamna baba wengi.
10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa.
Paulo anajitaja yeye ni baba juu ya hilo kanisa. Unaweza ukawa na majirani lakini hauna baba. Mwanangu mmoja aliwahi kunipa challenge kubwa sana. Nimetoka nikiwa nimechoka shambani, nimekuja kukaa, niko tu ndio nimekaa, kaja akaniuliza, baba unaitwa nani? Unajua hilo swali niliona kama simple hivi. Nikamwambia mimi ninaitwa Isaya Sausi. Nikagundua natafuta jina. Si tayari nimemaliza. Kwani mtu akikuuliza wewe ni nani, si unatakiwa umpe jina lako? Kumbe yeye hahitaji jina. Akasema, mama, mimi sitaki. Nikamwambia yeye niulize tena. Akaniuliza mara ya pili, nikasema mimi ninaitwa Baba Mchungaji Isaya Sausi. Mtoto akaanza kulia. Sasa nikaanza kusema, sasa kwani huyu anataka kitu gani? Anataka nini? Mbona kama anataka afanye nifikirie. Nikaanza kufikiria kwani jambo gani limebaki? Nikasema nafikiri limebaki moja. Nikamwambia haya sasa niulize. Niulize mara ya mwisho. Nyamaza, nyamaza. Mungu, unaitwa nani? Maana kumbe yule mtoto ameendelea kusikia ninaitwa mchungaji, na wale ambao sio washirika wananiita Baba Neema. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Neema.
Na ule mtaa ukabadilika, wakawa wananiita kwa jina lake. Kwa hiyo sasa watu wa Bwana, maana yake ni kwamba ni lazima ujue una walimu wengi. Paulo anasema una walimu wengi, lakini una baba huyu mmoja. Usipojitambua na kujielewa kwamba uko hapa, si kwamba ulichagua uchungwe hapa. Mungu alitaka akupe mtu sahihi wa kukuchunga. Sasa unapaswa ujielewe na ufuate unachoelekezwa, unachoonywa. Tuna watu leo kanisani hawataki kuonywa, hawataki kukemewa. Akikemewa anachukua viatu. Makanisa sio moja. Sikiliza, utaonywa na kukemewa kama unataka uendelee vizuri. Mtoto asiyetaka kukemewa ni mtoto wa kambo tu, ndio hataki kukemewa. Yaani una mtoto wa kambo unaye hapo nyumbani, ukimpa nyama anasema mimi ananiwekeaga mifupa, yeye watoto wake anawapa nyama nyama. Mtanisamehe wale ambao mpo hivyo. Si ni sawa jamani eh? Nimeona nipunguze maneno kidogo, ukali wa maneno. Kwa hiyo ukweli wa kimsingi ni kwamba unaweza wakakosea watoto wote ukawachukua ukatandika viboko, lakini yule ambaye sio wa kwako anasema akifika kwangu anakaza sana. Yaani anapiga mpaka anasikia nyama zinachanika. Uvumilivu umenitosha. Kwa kuwa baba yangu hayuko hapa au mama yangu, hapana, haya siyawezi. Mwisho ndio tunawakuta wengine wako mitaani. Nataka unisikilize vizuri. Bwana kukuleta na kukupa baba, unapaswa uelewe kanisa lipo, lazima tufanye uinjilisti. Watu hawataongezeka hapa. Tunaomba, tukimaliza maombi tunapaswa tuwaendee. Tunapaswa tuwaendee, tuwafikie watu ambao hawajaokoka, hawajakutana na Injili, hawako pamoja na Yesu. Kwa hiyo tunafanyaje? Lazima tujielewe tunaenda kusema nini pia. Sijui unanielewa? Kwa sababu leo hapa tunaweza tukasema tunataka kwenda kushuhudia, watu wanasema unaenda kushuhudia nini? Unaenda kusema unajua pale kanisani kwetu kuna praise nzuri. Yaani nakwambia pale kanisani kwetu unajua kuna nini, kuna kamera. Tunaenda kusema nini? Lazima ujielewe, jitafute, ujipate. Kwa hiyo kujitambua kibinafsi kunaweza kutusaidia ili tuweze kufikia. Na hapa ndipo tunashangaaga, tunawakutana Wakristo wengine wana matatizo mengi. Sijajua hapa Yerusalemu kama wapo, sisi huko tunao. Mtu anasema Bwana asifiwe, nashukuru Mungu, Mungu amenitendea muujiza, nataka nitoe sadaka yangu hii ya shukrani kwa watoto yatima. Sadaka ya shukrani inaletwa madhabahuni. Chukua ile nyingine ya ziada peleke. Ona watu wanavyoguna. Sasa kuna kwa mguno huu sasa nina challenge ya kutaka nifundishe habari ya matoleo na wakati haiko kwenye nani yangu. Sasa mimi nataka tu nilikazie hili jambo. Nataka uelewe sadaka ya shukrani madhabahu. Na ndio maana kuna mambo mawili ambayo hayahamishiki. Nataka nikusaidie hapa ili ujielewe kibinafsi. Kuna mambo mawili ambayo hayahamishiki. Jambo la kwanza lisilohamishika popote utakapokuwepo ni swala la kutengwa. Umetengwa na madhabahu hii. Hii madhabahu ndiyo itakayokaa ikufungue. Maandiko yanasema walipokaa wawili watatu wakapatana kwa jambo lolote duniani, mbingu zimefunga na duniani limefungwa. Popote utakapokwenda, nataka unisikilize. Inawezekana na wewe uko humu na umetengwa na unafikiri kwa kuwa uko salama na unaimba na umekuja umejificha, nakupa pole, fanya marekebisho. Rudi, waambie viongozi hawa wakusaidie waliokutenga kama unaendelea vizuri, wakufungue. Aliyefunga kufuli ndiye anafunguo. Lakini nataka unisikilize kanuni ya kibiblia ya ajabu. Kuna kitu najifunza Mungu wetu. Shadraka na Abednego na Meshaki wametupwa katika tanuru la moto kwa kusingiziwa kabisa, kwa kuwa hawajaabudu ile sanamu. Wakatupwa mule ndani. Mbingu zilichofanya, hata kama umehujumiwa, sio halali kutengwa, halikuwa jambo la kawaida kutengwa. Inawezekana umekutana mchungaji, kwa kuwa hujanisalimia leo nimekutenga kwa sababu hujanisalimia, sawa, ili mradi tamko limetolewa madhabahuni. Mungu alichofanya, Aliyesema nenda anasema tena nini? Watoke. Kwa hiyo wako pale, maandiko yanasema Nebukadneza akashangaa akasema, ninaona watu watatu hivi, hatukutuma watu watatu mle, mbona naona watu wanne? Na kuna mtu yule wanne sura yake sio ya kawaida, sio ya kiwaziri, sio ya kifalme, ni sura ambayo inatisha. Yuko mtu wanne pale, lakini wanatembea kwenye tanuru na ule moto hauna nguvu. Kwa hiyo anachokufanyia Bwana kama ni uonevu, ni jaribu lile na yale maneno ama adhabu ile ambayo imekupata inalegezwa. Lile tamko la kutengwa, usipate madhara, lakini umetengwa. Aliyesema uende ndiye atakuja kusema utoke. Danieli anawekwa kwenye tundu la tanuru la simba, yuko mle ndani anasubiri mpaka aliyesema nenda ndiye aseme leteni ngazi atoke. Ila simba hawajamuuma. Mungu angeliweza kufanya miujiza wakatoka mle ndani. Kwa hiyo hii ni kanuni ya jambo lisilobadilika. Jambo la pili ambalo unapaswa uelewe ni nadhiri haihamishiki. Kama ulisimama kwenye madhabahu hii ukamwambia Bwana, Bwana ukinitendea nitakutolea shukrani, haihamishiki kimatumizi. Nataka unisikilize vizuri. Inawezekana ulisema hili jengo Mungu nisaidie, Bwana ukinitendea jambo fulani nitakuja nitoe mabati yote. Alafu miaka imeenda, Mungu anakuja anakutendea. Sasa nafanya nini mchungaji? Unachokuja kufanya ni hiki. Ulikotoka, inawezekana uliahidi Mungu ukinijalia nikipata kazi naweka napaka rangi, naweka vigai mahali hapa. Unarudi unakuta umeweka vigai, unafanya nini? Unamwambia mchungaji, nahitaji nijue gharama ya vigai igharimu shilingi ngapi. Toa nadhiri yako. Nataka unisikilize vizuri. Yakobo anamkimbia Esau, anaondoka, anaenda analala kwenye vichaka, kwenye mji ule unaoitwa Betheli. Anafika pale anasema, kwa kweli mahali hapa panatisha kama nini, kumbe kuna Mungu hapa, hapa ni lango la mbinguni. Sasa naweka nadhiri, nasimamisha hili jiwe liwe nguzo, nitakaporudi na utakaponifanikisha nitarudi nijenge hapa. Kama hapakuwepo na mtu, nadhiri nabadilisha mambo. Bwana kamjalia, kamsaidia, watu wakaanza kuishi wanazunguka maeneo yale. Aliporudi akaenda kujenga pale hema, maana aliahidi Mungu, nadhiri haihamishiki. Kwa hiyo lazima uvijue, jitambue katika maneno haya. Tuna Wakristo wengine mambo yanapochachamaa ndani ya kanisa juu ya habari hata ya utoaji ndani ya kanisa, tunafika mahali tunashangaa. Sisi kanisani hapa michango imekuwa mingi, michango imekuwa mingi. Sasa hivi sasa siwezi kwenda Jumapili, kuna nini? Kuna mchango. Bado wewe ni mtoto. Hivi kweli utaendelea kubebwa kweli? Hivi na ndevu hizi na umri huu bado nabebwa kweli jamani? Nataka unielewe vizuri. Wale wanaojitambua wanajua wanachofanya ni nini. Nataka nikupe mtu mmoja tu kwenye Biblia. Unajua utoaji wa aina yoyote, utoaji wa aina yoyote ni fursa kwa mtoaji. Sasa hii inatakiwa ujitambue kibinafsi, ujielewe, ujifahamu, ujisome wewe ni nani, ujitafute mpaka ujipate ili uweze kufanya. Mungu akamwambia Elia katika ile Wafalme wa Pili, nafikiri ni 17 pale, nenda kwenye mji Sarepta kule kuna mwanamke mjane nimeandaa atakutunza. Hakutumwa kwa mfanyabiashara, hakutumwa kwa maafisa wa serikali, hakutumwa kwa watu maarufu. Kanachaguliwa kama mama tena mjane na katoto kake kamoja, lakini pia bajeti yake iko vibaya. Bajeti alionayo ni ya siku moja na pia bado haimtoshi, haitoshi kufanya mahemezi. Yupo anaokota vikuni. Elia kaanza. Nataka unisikilize vizuri, alafu nitakupa swali unipe majibu. Elia anaanza anasema, tafadhali nataka unipe maji mama. Elia akasema, yule mama akaacha kuni zake akaondoka, akawa na utayari, akagundua huyu mtu anayeniomba maji sina sababu. Kumbuka wakati huo hata hayo maji anayoombwa yalikuwa ya shida, mvua hazinyeshi. Si Elia amefunga juu mvua zisinyeshe, hazinyeshi. Kuna maji ni ya shida. Unajua hata unaposoma ile sadaka eti wakaleta We na toto. Kwa hiyo sasa akaenda. Ile ilikuwa ni mtihani eti. Yule mama akaona hapana, wacha niende nifanye. Akaenda akachukua maji akaleta, akaenda akawasha moto. Kwa hali kama hiyo wapendwa, ni kazi ngumu. Ule ulikuwa ni mtihani, lakini yule mama nahisi Roho Mtakatifu alimwambia tumia hii fursa. Usipoitumia unaenda kufa. Nataka nikwambie utoaji ni fursa ya kukusaidia wewe kile kidogo ulichonacho kiweze kukava katika maisha yako uendelee na kesho. Yule mama akaanza, akaenda akaleta maji akatengeneza akamletea, baadaye akarudi, akashangaa mbona unga haukuisha. Ametengeneza tena akatengeneza na mtoto wake haukuisha. Maandiko anasema wakala miaka mingi mpaka yeye mwenyewe akashangaa mbona uishi. Jioni msosi, asubuhi, jioni, mchana, bado unga nauona uko vile vile lakini hauishi. Sasa nataka unisikilize kwa makini. Kati ya Elia na yule mama, nani alikuwa mtoaji? Mbona ni swali rahisi? Eti ukiulizwa kati ya Elia na yule mama ni nani alikuwa anatoa? Yule mama mjane, si ndivyo? Ndiye alikuwa anafanya nini? Anatoa. Sasa alipokuwa anatoa, unafikiriaje kati ya Elia na yule mama nani alisaidiwa? Yule mama, kwa sababu Elia hatabiriki mwanangu, kunguru anamlisha. Kwa hiyo usicheze na mtu ambaye analishwa na kunguru popote atakapokaa, hata kikapo kwenye mwembe amelala hivi, unashangaa kunguru huyo hapo. Au mapigo yanabadilika, mara tai amekuja na maji sijui na nini, soda, mabiskuti na nini, mwanangu gonga tuendelee mwanangu, unaelewa eh? Kwa hiyo usicheze na mtu huyo. Yaani huyo wewe usicheze na huyo. Yaani maana yake yeye yuko pale, usicheze naye. Kwani hujawahi kusoma sura ya 19? Siku moja amekimbia ameenda na analala kwenye mweteni, anataka afe, yuko pale anasubiri kufa, mara malaika bwana, wewe mwanangu, madikodiko haya hapa, mumunya mwanangu, uendelee na safari, acha mchezo wako bwana. Kaa kutusumbua huko mbinguni we. Anakula hajashiba, analala anasema bwana, mimi sijatosheka, mimi hapa hapa mimi siondoki mwanangu, unaelewa? Mimi naendelea. Malaika anakuja anakuambia, wewe, oya, oya, hebu acha mchezo basi. Mbona una tumbo kubwa? Mwanangu unatakiwa upunguze kula. Haya hapa tena madikodiko. Endeleza mwanangu, unaelewa? Safari yako bado ni kubwa, uishii hapa mwanangu. Fanya haraka. Jamaa kaamka akala. Kwa hiyo usicheze na huyo. Aliyesaidiwa maana yake ni nani? Ni yule mama mjane. Na msaada wake umetokana na nini? Na kutoa kale alikokuwa nako. Utoaji ni fursa. Kuna watu mnapata shida kwa sababu ya kukatalia vile vidogo mlivyo navyo, kwa kuto kujielewa, kwa kuto kujitambua. Tuna harambee kanisani kwa ajili ya ujenzi, tunajenga, wewe huji. Baadaye unakuja kanisani, wengine ninajua hapo enda hata wakati tunajenga kanisa watu walikimbia. Baadaye ndio anakuja anasema, Bwana asifiwe, mimi ni mshirika wa hapa kabisa, namshukuru Bwana, nilikuwa nimerudi nyuma, sasa nimekuja, tunaendelea moja kwa moja. Unagundua hawa ni wale wale. Sasa unajua kwa sababu ya kutokujielewa, yaani wewe ni nani? Unapaswa ujitafute, ujipate, watu wa Bwana. Kwa hiyo mama mjane anasaidika. Nataka nikuhakikishie, kama ukijitambua utagundua kutoa kwangu ni fursa nimeipata. Hiki ninachobaki nacho kidogo kitanifaa leo na kesho. Ijapo nakiona kidogo, ninapompa Mungu ananipa neema, kinatosheleza mahitaji yangu. Hakiishi. Hivi unajua kuna watu wengine hapa mko hivi kwa sababu huenda ya utoaji mnaotoa. Kuna watu kila mara unasikia wameenda Muhimbili, wameenda sijui wapi. Wewe Mungu anakunusurisha, anakusaidia na kutetea. Huenda kwa sababu ya kile kidogo unachofanya, anasema huyu sio wa kukaa miezi 6 kitandani huyu. Sasa watu wanaojielewa ndio wanafanya hayo, inawasaidia katika kanisa. Watu wa Bwana, kusudi la Mungu sisi kutuweka kuwepo hapa, anatamani kutuona tunasimama kila kunapoitwa leo, tunayafanya yaliyo yake, tunafanya yanayompendeza, tunafanya yale anayoyataka, yale yaliyofanya mimi aniokoe, yale yaliyofanya wewe akuokoe.
Au sehemu yoyote tukikutana nashangaa lazima mtagusa vipengele vyangu. Wimbo wenu mmeimba, nasema inatupasa waumini wote. Mmeimbaje? Kuihubiri Injili. Nimesikia hayo maneno hayo. Tunapaswa kuihubiri, ni wajibu wetu. Sayuni wamesema kuihubiri hiyo Injili ili tuweze kufika kule tunakokwenda. Kwa namna yoyote ulivyo, Mungu anakutaka, Mungu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji kwa cheo chochote ulicho nacho. Nataka mnisikilize ninyi vijana mlioko humu. Na ninapita, ninajaribu kushawishi na wachungaji, tunajaribu kuandaa, sijui tukiandae kitu gani, lakini ukweli wa kimsingi tunatakiwa tuanze kuandaa vijana wetu walioko vyuoni, walioko mashuleni, waanze kujua kesho watakuwa wakina nani. Unajua bahati mbaya zaidi hatufundishi kanisani, kesho utakuwa mkurugenzi, utakuwa afisa, utakuwa mkuu wa wilaya, utakuwa nani, utakuwa nani. Sasa mtu anapokuja kukikuta kile cheo asubuhi, anasema kumbe nilikuwa nachelewa huku. Maana kule tunakutana na neno nasema yani huko wanadanganyana danganyana tu. Fata sheria. Kwa hiyo ndicho tulichojifunza. Sasa tunakufundisha ili uelewe, usimwache Mungu kwa nafasi yoyote. Jielewe, elewa nafasi yako ya utumishi serikalini, elewa nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Vifahamu vyote na uvichanganue, na kila kitu kipate nafasi ya kuwajibika kwa nafasi yake. Washuhudie wale unaofanya nao kazi ofisi moja, waambie, waeleze Yesu anatupenda. Wakati wanashangaa, wanataka kuleta manuiva mengine mengine, madikodiko. Mwanangu nasema hapo kanjanja kanjanja hamna mwanangu, naelewa mimi nimeokoka. Siku moja nilikuwa nimekaa na wafanyakazi pale kanisani, naongea nao, naambia kwa nini mnaacha simu? Maana nilikuwa naona wakati mwingine wametoka. Naambia sasa kwa nini mnaacha simu wazi? Wanasema tuliambiwa simu yangu ni simu ya serikali. Nikasema sawa, hiyo simu yako ni simu ya serikali. Je, ikiwa imezimika haina moto, serikali hiyo inaipataje hiyo simu? Ikija nikichaji nawaambia ilikuwa imezimika. Nikamwambia basi ni vizuri pia wakajua nilikuwa kanisani, na kanisani kwetu tukifika simu mchungaji alishasema tuzime. Si useme tu hivyo, watu wanaogopa. Ukisema hivyo, we, nani anataka ashushwe cheo? Wakati watu wanataka ukubwa mwanangu. Si unaona wakina nani walivyonitazama hapo jicho? Umeona eh? Sasa unafikiri nikamwambia ni vizuri uelewe, useme nilikuwa kwenye ibada. Alikuwa kwenye ibada. Sasa siku nyingine bado unaweka simu hali ya kunyambana hivi, usibishane nao, unaambia moyoni bado mimi naendelea. Tukitoka tutawajibika. Tumpe Mungu nafasi. Si ni sawa watu wa Bwana? Jielewe vitu ulivyo navyo, muda ulio nao. Baada ya kuyasema maneno hayo, nataka usimame juu tumshukuru Bwana kwa ajili ya neno hili na muda huu ambao tumeutumia. Naziona dakika zangu zinaelekea kuishia pale mwishoni. Alafu baadaye nitasema mambo matatu hivi, alafu nitarudi kukaa. Dakika zangu naona zimebaki kama 11 hivi, nizitumie. Tusimame juu tumshukuru Bwana kwa ajili ya neno hili. Na kuomba sana mtu wa Bwana, na kusihi sana ili tuweze kufanya uinjilisti. Lakini haya niliyoyasema, hata alama hizi nilizosema katika maisha yetu ya kawaida itatusaidia. Swala la kujitambua, unaweza ukafika mahali unamwambia mtu shida huyu hajielewi. Yaani maana yake mtu asiyejielewa si maana yake anafanya mambo ya hovyo tu. Mungu anataka tujielewe. Sisi ni akina nani? Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Jitafute ujipate, jisome na ujifahamu. Fanya yale Mungu anayoyataka. Heshimu watu wote. Mheshimu huyo mtu uliye naye karibu, usimchukulie poa kwa sababu mnakutana naye ni mpendwa mwenzako. Mungu amemleta kwako kwa kusudi maalum. Kuna kitu unacho cha kujifunza kutoka kwake na yeye kutoka kwako. Ndilo lengo Mungu ametukutanisha hapa. Jitahidi, usikwepe gharama, kuwa na maamuzi sahihi, jiepushe na vitu vya hovyo, mambo yote yasiyofaa jiepushe nayo, na tutapata kanisa lenye uinjilisti. Wakati mwingine uinjilisti unakwama na umisheni kwa sababu ya aina ya watu. Mtu anaona wakati mwingine.
Okote mafichoni wajue sisi tumeokoka. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nasafiri naenda Singida, ilikuwa Jumapili iliyopita, baada ya ibada nikaondoka kwenda Singida. Nikapanda gari hapa naenda Singida, hawakuniomba nauli. Baadaye kondakta akawa anatafuta chenchi nikampa. Baadaye akanirudishia, nikamwambia unanirudishiaje? Kwanza hata nauli mimi hujaniomba. Wanabaki kunishangaa kule ndani. Sijakuomba nauli, hujaniomba, mimi sijalipa. Kwa hiyo niambie ni shilingi ngapi nikuongezee hizo nilizokupa. Maana ile nauli ni ya kwake. Usiseme Bwana ameniona. Amekuona namna gani wewe? Bwana gani huyo aliyekuona sasa? Yaani huyu anafanya kazi alafu nasema Bwana amekuona. Unakuja kutushuhudia kwamba unajua Bwana, mimi nilisafiri kutoka Dar mpaka hapa bila kulipa hata shilingi hii. Huyo ambaye hakulipa hata shilingi 100, alikupa lift au ulifanyaje? Kama alisahau mkumbushe ili ajue wewe umeokoka. Walipogeuka, mzee, vijana walikuwa wamekaa karibu na mimi wanaanza kunipa na huyu mzee, nikamwambia mimi ni mchungaji. Basi ndo maana. Wakasema ndo maana. Maana wanagundua si kawaida, yani nimesafiri. Tena tulikuwa tumefika Nzega. Tuko Nzega. Yaani tumetoka hapa mpaka Nzega. Sasa nafika pale Nzega na nirudishie change, nikamwambia kwanza mimi sijalipa nauli. Kwa wanabaki wanashangaa. Kuwa mwaminifu watu wa Bwana. Ukijielewa unajilinda na uchafu usiofaa. Tunyoshe mikono juu tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako zuri ambalo tumelisikia tena mchana wa leo. Kwa upendo wako mkuu ambao Bwana umetujalia, umetutetea, umetusaidia, tumeuona upendo wako usio wa kawaida. Mkono wako wa neema ukawe pamoja nasi. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe, kwa maana wewe umejaa neema na uweza, umejaa nguvu, umejaa mamlaka na uweza viko mikononi mwako. Tunaomba utusaidie Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya uinjilisti, tuko hapa kwa ajili ya utumishi. Umetia huduma mbalimbali na vipawa na karama mbalimbali katika maisha yetu, tukavifanye kwa uweza wako na kwa nguvu zako zisizo za kawaida. Baba, tembea katikati yetu, tusaidie. Kanisa lako Bwana, tuko mbele za uso wako. Yale ulionijalia kuyanena mchana wa leo, Baba, asante kwa sababu unakwenda kuyaongeza na kufanyika zaidi na zaidi katika maisha ya kila mmoja wetu aliyesikia maneno haya. Baba, ukayabariki. Baba, ukatusaidie. Ni kweli tunafanya maamuzi, lakini pengine unapotuona Bwana tunatembea ni kama maamuzi yetu yana mashaka. Pale palipo na mashaka Bwana tukaondoe. Pale ambapo tunapohisi kwamba tunaonewa, Bwana tujue ya kwamba kuna namna Bwana unatupitisha ili kutuaminisha kwamba sisi ni watumishi wako. Jina lako libarikiwe na litukuzwe, kwa maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu unayeweza, Mungu unayestahili sifa na utukufu. Heshima na uweza viko mikononi mwako. Tembea Baba katikati yetu, mkono wako wa neema ukawe pamoja nasi, ulinzi wako ukawe pamoja nasi, baraka zako zikawe pamoja nasi, uaminifu wako ukawe pamoja nasi. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe, na kanisa lako Bwana lilinde na ulitunze, uliongoze katika jina la Yesu uliye Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Tunaomba tukae, seme machache.